Akizungumza katika mkutano na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, wahasibu na manispaa huko kwa Mchina, amesema serikali inategemea mapato kwa ajili ya kuendesha shughuli za maendeleo, hivyo lazima kuwepo ushirikiano utakaowezesha mapato kukusanywa kwa wingi. Aidha, amewataka watendaji wanaohusika na ukusanyaji wa mapato kuwa waaminifu kwa kuhakikisha mapato hayo hayapotei kwa wakati.
Wakati tuko pamoja hapo, jamani, mnafanyaje nyinyi kazi ya kukusanya kutoa leseni bila kuwa na database? Inakuwaje? Wekeni pesa kwenye bajeti zenu.
Nao wakurugenzi na wahasibu walioshiriki katika mkutano huo wameelezea changamoto zilizopo katika ukusanyaji wa kodi na kuutaka uongozi wa ZRB kuzidi kuwapatia elimu wananchi juu ya ulipaji wa kodi.
Wafanyabiashara hasa hawa wakubwa wakubwa hawa, tuseme ukweli, kwa kweli sijui wengine, lakini mimi kwa binafsi yangu napata shida. Napata shida hasa hao wafanyabiashara wakubwa. Unapotaka kwenda kununua kitu, ukimwambia kwamba unataka kuzuia kodi, basi hakikisha hicho kitu hatakupa.
Katika hili makusanyo yetu kama nilivyosema yako kwenye leseni. Kuna baadhi ya wafanya biashara wengi leseni kwao si chochote wala si lolote. Yeye akikaa mwaka mzima hujaenda wewe, anaona sawa, akikuletea mwezi wa Julai sawa, akikuletea akikawia pia sawa. Lakini unaopata side effect ni sisi tunaoendesha shughuli za maendeleo ambazo tunahitaji zile fedha za leseni ili kusudi ziwe chanzo cha mambo yetu ya maendeleo.
Naye naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Idara Maalum SMZ Ndugu Kai Mbaruku amesema kuna umuhimu wa kujulikana wafanyabiashara ili kuweka hesabu sahihi.
Thrust ni kwamba hizi ni pesa za serikali, sote lazima tukusanye, sote tukusanye na zote tuzikusanye.
Nikiripoti Fatma Mzee wa ZBC.